Hello wapendwa, natumaini wazima wa afya. Karibuni kwenye kipindi chetu ambapo leo hii nakwenda kuchambua hili gauni ambalo nimelivaa. Hebu kwanza tulione gauni ambalo nakwenda kulichambua. Gauni ambalo nakwenda kulichambua ni hili ambalo nimelivaa mnaloliona hapa. Full video jinsi ya kuikata hatua kwa hatua na kushona imo ndani ya group. Unaweza ukatuma ujumbe wako WhatsApp kupitia namba ambayo unaiona kwenye screen yako ili upate kujiunga na haya mafunzo. Basi hebu tulione hili gauni kisha tuendelee kulichambua. Basi wapendwa, kwanza kabisa gauni letu hili limetumia mita 3.5, ambapo gauni letu hili ni gauni la mwendokasi tu, ni mwendokasi kama mnavyoliona hapa, na huu ni mkanda ambao nimefunga. Kwa hiyo nimekata vipande viwili, kipande cha nyuma na kipande cha mbele ambavyo viko vinalingana. Na hili gauni ni off shoulder, kwa hiyo nimetoa inchi 5 juu, na baada ya kukunja kama sambusa nimepima kifua tu, na baada ya kupima kifua nikanyosha kutoka kwenye kifua mpaka mwisho. Na huu ni mkono wa puto ambao tayari nimeshaufundisha, wanaita mkono wa melon, yani upo kama tikiti. Na huu mkono nimeupima, ambapo unatakiwa uchukue urefu wa mkono wako na uongeze kama inchi 5. Kwa hiyo hata gauni letu tulitoa inchi 5, kwa hiyo na mkono unatakiwa utoke inchi 5. Kwa hiyo badala ya kutoa inchi 5 kwenye mkono nimeukata hivyo hivyo, hizo inchi 5 zikaongezeka kwenye urefu. Okay, na huo ndo mchambuo wa gauni letu hili wapendwa, ambapo limetumia mita 3. Kwa nilivyokata huku vipande vya mbele na nyuma kilipelea, nikaongeza nusu mita kwa ajili ya mikono. Kwa jinsi ya kukata mwendo kasi mfupi na mrefu, njia ni moja.